Haleluya. Robo shekes.
Jina lenye nguvu
Nyosha mikono yako juu namna hii.
ni Yesu,
Haleluya. Mwabudu Bwana katika roho na kweli.
ni Yesu.
Nyosha mikono yako juu namna hii. Mimina moyo wako mbele za Mungu.
Sina jina lingine
Haleluya.
ila jina lako Yesu,
Kama una jina hilo moja la Yesu Kristo, nyosha mikono yako juu.
jina lenye nguvu
Tunasalenda mbele zake. Yes.
ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina
Sina jina lingine.
jina
Oh, oh.
ila jina lako Yesu,
Ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu
jina lenye nguvu,
ni Yesu, Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu, Yesu.
ni Yesu.
Mimi sina jina
Sina jina lingine
ila jina lako Yesu,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu
jina lenye nguvu,
ni Yesu, Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu, Yesu.
ni Yesu.
Maishani mwangu sina jina,
Sina jina lingine
yeah, ila jina lako Yesu,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu.
jina lenye nguvu,
Oh, ni Yesu, Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu, Yesu.
ni Yesu.
Nasema sina jina
Sina jina lingine
ila jina lako Yesu,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu
jina lenye nguvu,
ni Yesu, Yesu.
ni Yesu, ni Yesu.
Jina lenye nguvu. Jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sina jina lingine
Sina jina lingine.
isipokuwa jina lako.
Isipokuwa jina lako.
Ninaliamini, nitaliita katika mazingira yote na mahali popote na katikati ya watu wa aina zote.
Ninaliamini, nitaliita katika mazingira na mahali popote.
Nitaliitia jina lako, maana ndani yake kuna uweza, kuna nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu abariki praise and worship. Hongereni sana. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka niliwaacha Jumapili moja kwamba nitaendelea na ushuhuda na watu wanasubiri ushuhuda. Hebu piga kelele mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Lakini nakumbuka niliwaambia kwamba nikaja Dar es Salaam. Si niko Dar es Salaam, kuna haja ya kuendelea tena? Hello. Nilikuwa najaribu kutoa ushuhuda ule kwa sababu moja kubwa. Nini kinaweza kutokea Mungu akigundua kwamba ndani yako, ndani ya moyo wako umeweka mtu mwingine badala ya kuweka yeye aukalie, baada ya kumpa nafasi yeye aukalie. Lazima kuna kitu kitatokea. Kama sikiliza, Yesu alisema neno moja la ajabu sana. Sema mtu atakayempenda baba au mwana kuliko mimi hafanyi nini? Hanifai, hanistahili. Maana yake nini? Anataka kwenye mioyo yetu yeye awe wa kwanza kumiliki, atawale kwanza yeye. Na chochote kitakachotawala moyoni mwako badala ya Mungu, hicho kitu lazima kitapita kwenye msukosuko na Mungu lazima atakiharibu. Narudia, ninakufundisha ujumbe unasema hivi: aliyekalia moyo wako ana nguvu kuliko wewe. Si unakumbuka eh? Aliyekalia moyo wako ana nguvu kuliko wewe. Kwa sababu aliyekalia moyo wako lazima utamuwaza, lazima utamtumikia, lazima utajitoa kwa ajili yake, lazima utamuwaza wakati wote, na ni lazima utamuabudu. Hata kama ni mtoto akichukua nafasi kubwa kwenye moyo wako utamwabudu, lazima utamwabudu. Utakachosema tu sawa, sawa, kama ndio umeona hivyo sawa tu, sawa tu. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kusujudu. Hutakemea wala hutamkemea. Unataka kumkemea kwa sababu kashika moyo, anakuambia mama, unakuwa kama hujaokoka, mbona unakuwa mkali hivyo? Basi mwanangu nisamehe. Chochote kitakachokalia moyo wako utakiabudu, utakilinda, utakitetea, utakitunza. Kitakuwa ndio wazo lako usiku na mchana, na inawezekana ikawa ndio ndoto zako kaota. Bwana Yesu asifiwe. Subiri we binti, moyo wako ukakamatwa na hamu ya kuolewa, utashangaa ndoto za kufunga ndoa zinaendelea. Niliota nina shera. Chochote kinachokalia moyo wa mtu lazima kimtawale yule mtu. Sasa sikiliza, kwa sababu Mungu anataka akae pale moyoni, anataka amiliki moyo wako, lazima hicho kitu ambacho kimechukua nafasi moyoni mwako kinazuia Mungu asipate nafasi kubwa kwenye moyo wako, hicho kitu Mungu lazima kiharibu. Sasa ndio maana nikawa nawashuhudia, nikasema mimi nilikuwa nafanya kazi miaka ile, baadaye nikawa nafanya biashara miaka ile, na nilikuwa napata wahubiri wengi wanakuja. Tena nakumbuka nilikuwa niko jirani na ndugu zangu wa Anglikana, walikuja kunihubiri injili kali siku moja. Nikiwa nimelala ile mapema mapema, sijalala usingizi, akaja mhubiri dirishani kwangu. Sema kila kitu unachokifanya Mungu anakijua. Usidhani kama wewe. Anasema ole wako, kwa sababu iko siku nitayapanga mbele ya macho yako. Akaniambia kwamba mbingu na nchi zimejawa na mimi, hakuna atakayekaa mahali pasiri nisimuone. Hapo nikasema ningetoka huyu na lungu nitambonda bonda ni. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ushindani na Mungu namna hiyo. Lakini unajua shida ni nini? Ni vile vilivyokuwa vinanizunguka. Sasa unajua, nikapita kwenye msukosuko, Mungu akaviharibu vile vitu vyote, nikaanza upya. Nilipokuja Dar es Salaam nikajiunganisha na mtu alikuwa na magari yanatoka huku kwenda kule Mionwe kule, muhindi mmoja, nikawa conductor. Toka kwenye mtu mwenye fedha nyingi miaka hiyo, nilikuwa nazungusha milioni 13. Wengine mlikuwa shule, mimi nikiwa mdogo nazungusha milioni 13 ziko hapa. Kisema uokoka za kuokoka nini? Nyinyi si mna shida ndio maana muokoke tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja Dar es Salaam nikawa konda wa daladala toka Dar es Salaam kwenda kule Mionwe. Tukapata msukosuko, akanishusha akasema, wewe bwana hauko sharp. Maana kila unajua, ngoja nikwambie, Mungu akikufuatilia ukitaka kuchangamka kama wanavyochangamka wengine ambao ndio position yao, wewe kwako inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Anasema nakushusha kwenye daladala na kupeleka shamba, ukalinde mbuzi wangu, ukalinde na bata wangu na kuku wangu, ukatunze kuku wangu. Nikaja hapa Kibamba, kumbe ndo Mungu anataka kunileta sasa. Singeniona kama isingekuwa ukondakta ukunileta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikaanza kufanya kazi ya shamba, kutunza kanga na bata. Sasa unajua wakati mwingine ile nyumba ilikuwa inakaa kwenye kamlima fulani hivi. Yeye akitoka huko chini ananiona nikiwa nimekaa pale. Nimekaa kwenye kiti. Ukimuona kule bondeni anaanza kutukana kutoka huko bondeni. Umekaa tu hujui hata hivyo viti vinanunuliwa shilingi ngapi. Unakaa tu hujui unakaa kwenye nyumba yangu hujui nimejengaje, na kanyumba kenyewe unajua kabanda banda tu. Tukanwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja, namalizia kwa sababu muda wangu hauruhusu. Kumbuka siku moja nikiwa ninakuwa mananasi kwenye pickup yake. Fikiri kutoka kwenye kuendesha biashara, kutoka kwanza kazini, Agency Maritime International, unakuja kuwa mfanya biashara, unatoka kwenye mfanya biashara, unawekwa limande, umewekwa ndani, si niliwashuhudia eh? Umewekwa ndani, kamatwa. Alafu unatoka hapo unakuwa conductor. Ufikiri wafanya biashara wenzako wakikuta huko kwenye daladala ya mtu, unajuaje? Inakuwaje unajua? Eh? Lakini sikiliza nikwambie, Mungu anapotaka kuondoa kilichoshikilia moyo wako, lazima kupitishe mahali pagumu. Bora uchague Mungu aukalie moyo wako kuliko kitu kingine, maana utapata shida nacho hicho kitu. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Angalia nafasi ya moyo wako. Nani kajaa? Nani kajaza nafasi ya moyo wako? Siku hiyo nimekaa napakua mananasi, nimepanda kwenye pickup, nimekaa narusha hivi chini, wakaja wahubiri kutoka Kinondoni TH. Akasema Yesu anakupenda mtumishi, tunaona wewe haupaswi kuwa hivi, unapaswa umtumikie Mungu. Hata tulivyokuona tukiwa mbali, Roho wa Mungu akatuambia huyu ni mtumishi wangu anayepakua mananasi, huyu ni mtumishi wangu. Nikasema mimi mtumishi wa huyo Mungu gani ambaye amenitia hasara mpaka naishi maisha haya, ni mtumishi mimi? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema haya, wakasema uko tayari tukuongoze sala ya toba? Kama sala ya toba ndo nini? Wewe tukubali tu tukuongoze. Haya basi mniongoze hiyo sala ya toba. Nimekaa kwenye pickup. Lakini kumbe ndo nakamatwa hivi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua nilipookoka, yule Mhindi akajua nimeokoka, ikawa vita. Ikifika Jumapili asubuhi kafika na pickup lake, tunaenda shamba. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ameshuka. Sasa wakati nimekomaa, siku moja nakumbuka siku hiyo wenzangu walikuwa wakijazwa Roho Mtakatifu, mimi sijazwi. Kila wakijazwa wenzangu Roho Mtakatifu, mimi nakaa pale nanyosha mikono nasema haleluya, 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 hamna kitu. Ndani yangu kulikuwa bado kumejaa vitu vingine badala ya Mungu kukaa kwenye moyo wangu. Kila nikijiweka kwamba na mimi niseme sasa haleluya, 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 hamna kitu. Wenzangu wananena kwa lugha, wanagaragara, halafu mimi nakaa na washangaa tu. Naanza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
Hapo ndani yangu nikasikia kama Mungu yeye amenikataa, mbona mimi sijazwi Roho Mtakatifu? Nikamwendea mchungaji, mbona mimi sijazwi Roho Mtakatifu? Akaniambia, unajua wewe haujazwi Roho Mtakatifu kwa sababu moyoni mwako kuna vitu vingi, moyo wako haujaachia vitu vingi. Ili uweze kujirelease, uweze kujiachia kwa Mungu, unatumia akili yako, kwa sababu kuna vitu vingi kwenye akili yako vimekamata moyo wako. Sasa akaniambia hivi, wewe huwezi kujazwa Roho Mtakatifu ukiwa kwa watu wengi. Sasa nenda nyumbani kaombe maombi ya nguvu, jifungie, ikifika saa 4 jifungie, wenzako akilala wewe jifungie, anza kuomba maombi kwa nguvu. Naamini kwamba Roho Mtakatifu atakuja hapo leo. Nikaenda kweli. Ilikuwa siku ya Jumamosi, ilikuwa Ijumaa. Nikaenda, nikaingia, nikaomba usiku, nikaomba, nikajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akanijia sasa kwa nguvu. Yaani mbavu zimekauka, nasema sasa Roho Mtakatifu basi, anasema hakuna. Kakaa Jumamosi ile nimechoka kweli. Jumapili asubuhi namuona tajiri amefika. Twende wapi? Mtu nimejazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa niende kanisani nikatoe ushuhuda. Alafu yeye kaja anasema kwamba, nikamwambia leo mimi sitakwenda shambani, taenda kanisani. Hilo nalo ni tatizo lingine, si ndio? Akanitukana, akanitolea vitu nje. Na mimi sasa unajua nikatoa vitu vichache tu, kulikuwa na kibegi tena, kulikuwa na kisanduku vile vya mbao vile, kaniachia babu yangu visanduku vya mbao vile. Usione hivi tunavaa suti, usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Una pressure ya kutaka kufanikiwa, una pressure, akili yako imejaa mafanikio badala ya kumjaa Mungu, hautafika haraka, utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sikiliza nikwambie, akanifukuza, akanirushia vitu nje na matusi, alafu nikakubali. Sikiliza, nikaenda kukaa jirani, wamenikaribisha sawa watu wa Mungu, njoo kae hapa ujistiri siku chache. Kakaa pale, kakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, akaleta vijana fulani Wasukuma, wakabeba bata wote na mbuzi wakaondoka nao. Akanitafuta, ninaomba tu urudi Rafaeli shambani kwangu, maana unaniibia bwana, njoo ukae hapa. Nikasema lakini kwa sharti moja, uniruhusu Jumapili nisikuone hapo. Jumapili naenda kanisani, tunakubaliana. Kama hutaki endelea. Nikarudi. Nilivyorudi sasa akawa na nidhamu, Jumapili ananiruhusu. Mungu akaanza kusema na mimi sasa juu ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaanza kuongea na mimi. Nimepata shida sana. Nikarudi chini, nikaondoka kwenye mikono ya yule baadaye yule mtu, kwa sababu ilikuwa ni kikwazo. Nikarudi chini, nikaja hapa Kiluvya. Kina Lestieri, yule dada, hebu simama Lestieri. Nilikuwa naenda kuchukua biringanya kwa hawa wazazi wake. Huyu binti yuko hapa, si ndio? Kwenda kuchukua biringanya na choma kwa moto. Halafu nachukua ugali na katakata, naweka pilipili na kula, ndio mboga. Nimetoka kwenye mikono ya mwanadamu. Sasa wakati wa Mungu anajaa moyoni mwangu sasa. Anaanza kupata nafasi moyoni mwangu. Nakula biringanya kama nakula pilau. Uzuri mashahidi bado wapo hapo. Unajua kwa nini? Aliyekalia moyo wako ana mamlaka juu yako na anaweza kutawala hisia zako, anaweza kutawala maamuzi yako. Ukiona Mungu hajakutawala, ujue bado hujampa moyo wako mzima mzima kukalie. Ndio maana tulijifunza mtunga mithali anasema, mwanangu nipe nini? Nipe moyo wako. Naomba hadithi hiyo niiachie hapo kwanza. Kama kuna ulazima tutakuja kuendelea siku nyingine. Nataka leo nizungumze aliyeukalia moyo wako amekalia maamuzi yako.
Tunapozungumza kukalia, tunazungumza kutawala, kumiliki. Huwezi kutoa vitu vyako kwa mtu ambaye hajaushika moyo wako. Na ziko njia nyingi sana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, kwa nini kanisa leo halina nidhamu ya Mungu? Ni kwa sababu kanisa la Wakristo sasa Mungu amekaa kwenye akili badala ya kukaa kwenye moyo. Moyo una vitengo vingi, una hisia, kuna mambo mengi kwenye moyo, kuna maamuzi. Lakini pia kwenye moyo ndio kuna kitengo cha akili. Sasa Mungu anataka ashike akili, ashike moyo wako wote na nguvu zako na kila kitu chako. Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekalia moyo wako amekalia maamuzi yako. Mungu akishika moyo wako, huwezi wewe ukawa unaamua unavyotaka na kuishi unavyotaka na kufanya unavyotaka. Utaishi na kufanya vile ambavyo Mungu anataka. Kwa nini leo Wakristo wanaishi kama wanavyotaka? Kwa sababu Mungu hajakaa moyoni. Mungu amekaa kwenye akili, amekaa kwenye ujanja. Mruhusu Mungu akae kwenye moyo, akalie moyo wako. Mruhusu Mungu akalie moyo wako. Haleluya. Ninaomba nikukumbushe maandiko ambayo nimewahi kuyasema, nimewahi kuwafundisheni, lakini tu nikukumbushe leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka nini? Kama anasema mwanangu, nipe moyo wako, maana yake anataka nini? Anataka kukumiliki, anataka kumiliki pia maamuzi. Kumbukumbu ya Torati sura ya 6, kama unaandika, mstari wa 4 mpaka wa 6. Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, mmoja tu, wala sio wawili, mmoja aliye Bwana wa kweli, mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Umesikia? Anasema na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Yeye Paulo anasema hivi, neno la Kristo lijae kwa wingi mioyoni. Mioyoni. Sio tu kwenye akili, moyoni. Haleluya. Moyoni. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Alafu anasema kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Lakini kwanza moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo. Sema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Sasa unajua moyo ukikataa, roho inakataa pia. Nguvu nazo zinakataa. So moyo ni lango katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kama utaruhusu, na lazima uruhusu kwa wale mke na mume, Biblia inaposema kwamba mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Biblia nayo inasema, e binti, sahau watu wa nyumbani kwenu.
Mumeo atakuwa mfalme kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu inasema mke mtii mume. Halafu Biblia inasema kwamba sasa unajua, ngoja nikwambie, tunatofautiana kati ya mwanaume na mwanamke. Biblia haijasema mwanamke ampende mume wake. Sikiliza. Mungu anafahamu vizuri sana. Anaufahamu mzuri sana. Ngoja nikufundishe kitu. Kama mwanamke atakupenda halafu mwanaume utii, kuna tatizo kubwa, kuna ajali kubwa sana itatokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mwanaume anapaswa ahudumie, alinde, atunze, aongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua huwezi kuongoza na kutawala mtu ambaye hayuko moyoni. Kwa hiyo mwanamke lazima akae kwenye moyo. Kupenda maana yake ni kumweka mwanamke moyoni. Sikiliza vizuri. Unajua ukishamweka moyoni maana yake utamtumikia. Akitaka kitenge utanunua, maana yuko moyoni. Lakini pia ukiwa kule kazini utamuwaza kwamba lazima nirudi nyumbani, yuko kule nyumbani. Yeye yuko hapa nyumbani, kazi yake ni kutii. Mama, naomba maji ya kuoga. Yapo tayari. Mimi naona kama nimechoka, sijui kule ndani sijui umekurekebisha. Ah, tayari wewe nenda tukapumzike. Kutii. Lakini ikigeuka, baba nenda katandike. Unataka kutii. Mama hatujala, baba hatujala, kwa nini hauingii jikoni ukakaanga yale mayai? Tutatii. Ajali mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikufundishe kitu. Paulo analinganisha ndoa na kama Kristo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifundishi ndoa jamani, nazungumza aliyekukalia moyo wako ana nguvu kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kwa nini mwanamke Biblia inasema kama chombo dhaifu, akikaa kwenye moyo wa mwanaume ni rahisi mwanamume kupondeka na kumjali. Lakini sikia nikwambie, wewe mke ukae kwenye moyo wa mke halafu wewe ubadilishiwe uwe unatii, ni tatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanaume Mungu analazimisha wake zetu lazima wakae wapi? Moyo. Ndio maana nasema kwamba mume mpende mkeo, mke mtii mumeo. Kwa nini? Kwa sababu kakuweka moyoni, anakupenda, kuna wewe utii. Kutengeneza mahusiano iwe rahisi. Lakini ole mume akaingie akakae kwenye moyo wa mke alafu ibadilishwe, ni tatizo. Kwa sababu anayekaa kwenye moyo wako lazima atakutawala hata kwenye kuwaza na kwenye kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kwa nini anataka akae mioyoni mwetu? Mungu anataka akalie moyo wetu ili iwe rahisi yeye kututawala. Kwa sababu mwanaume ameumbwa ana nguvu, ana mamlaka, ana nguvu. Hey, ngoja nikufundishe, wiki ijayo nitakuja kulisema hili. Aliyekalia moyo wako atakuwa ndiye hofu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wanaelewa, kwa sababu mke anakaa kwenye moyo. Siku umechelewa kule, sema ulikuwa wapi? Utasikia pressure inavyokupanda. Sasa huyu mtu dhaifu hawezi kunipiga hata ngumi. Kwa nini nakuwa na hofu? Ulikuwa wapi? Kwa nini umekuwa hivi? Mbona umechelewa? Nimepiga simu halafu ikawa busy. Ulikuwa unaongea na nani? Unasikia huku moyo ni kwa nini? Kaka yuko ndani. Mtu dhaifu huyu, ngumi moja tu. Lakini angalia, lakini anakaa kwenye moyo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Wanaume wanaelewa. Kipigwa tu simu, unajidai haurudi, tutaonana ukirudi, wewe subiri utaka. Hamna ngumi hapo wala hana uwezo, lakini ni unajua ni kwa sababu amekaa kwenye moyo. Ile mamlaka yake inatokana na jinsi alivyotawala nini? Moyo. Kina mama mnaelewa hicho? Leo ndo muelewe. Mnatisha kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaanza kujieleza hajaulizwa. Unajua, nikakutana na rafiki zangu, tukapitia mahali, tukawa tunakunywa soda. Mimi sijauliza mama wakati yeye anageuza tu chapati. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anapaswa akae kwenye moyo wa mwanaume. Sasa sikiliza, Biblia inasema kwamba kanisa ni bibi harusi wa nani? Wa Bwana Yesu. Maana yake nini? Sisi tunatakiwa pia tukae kwenye moyo wa Yesu. Yesu akae ndani yetu ili aweze kutumiliki, aweze kututawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niendelee. Nataka nizungumze anayekalia moyo wako au aliyekalia moyo wako amekalia maamuzi yako. Anaweza akafanya uwachukie anaowachukia hata kama hawana sababu yoyote ya kuwachukia. Lakini pia anaweza kufanya uwapende hata wale ambao ulikuwa umewachukia. Maamuzi. Anaweza kukutenganisha na watu ambao haukupanga kutengana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anapokuwa ameingia kwenye mioyo yetu, anatubadilishia hata marafiki. Anatubadilishia watu ambao tulikuwa nao mwanzo, wanakuwa si watu wanaotufaa tena tukiwa na Mungu. Kwa sababu Mungu anasema hawa watu, uhusiano huu, hiki acha na kile acha. Huwezi kuacha kama Mungu hajatawala, hajakalia moyo wako. Utang'ang'ania vile vitu ambavyo yeye anasema acha. Kwa nini nakufundisha ujumbe huu? Nataka ujue mahali gani kanisa linakwama, hatufikii lile kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Hatuyaoni yale matendo makuu ambayo Mungu anayatenda kwenye Biblia. Hatushuhudii yale ambayo yalikuwa yamefanyika kule nyuma. Watu wa Agano la Kale, ingawa walikuwa hawana agano bora kama la kwetu, lakini walikuwa wakimpenda Mungu, amempenda Mungu. Na mambo ya ajabu yalikuwa yanafanyika kwenye maisha yao. Kwa nini unajua? Waliruhusu Mungu atawale mioyo yao. Alichowaambia wafanye wanafanya. Hata waabudu miungu, miungu yao inakaa ndani yao. Akiwaambia lete kitu fulani lazima atapeleka. Fanya hiki lazima atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mimi nakumbuka kule kwetu nilikotoka. Familia fulani wakaenda kwa mganga, yeye na mke wake. Walipokwenda kwa mganga, mganga akawaambiaje? Mtachukua maji haya, dawa hii, mtakwenda njia panda. Mtakwenda kuoga. Lakini mkiwa mnaoga, muogeni saa 12 ile asubuhi. Nendeni pale njia panda, vueni nguo, anzeni kuoga. Ni habari ya kweli. Akawaambia hivi, hata kama watu wanapita, nyinyi msijali, kwa sababu wao nyinyi mtakuwa mnawaona, lakini wao hawafanyi nini? Kweli wale watu wakaenda wakaweka nguo zao pembeni pale, wakaanza kuoga na oga. Sasa watu wakaona, sasa sisi tuko tunasikia kelele, watu wanapiga kelele kule. Kuna nini? Kutoka. Wanasema bwana, kitu cha ajabu, mzee fulani tumekuta na mke wake wako pale tu wanaoga mchana tu, si wachawi wale, wala si wachawi. Wametii, wamekubali uongozi wa yale mashetani na ushauri, kwa sababu lazima watawale. Wameamini na ile imani imekaa kwenye moyo kwamba wewe utawaona, lakini wao watafanya nini? Sasa watu wanawaona. Matokeo ni kwamba wale wakaitwa washirikina kijijini kule, kuna mambo ya kupiga kula, kumfukuza mtu kijijini, wakafukuzwa kijijini. Aliyekalia moyo wako lazima atawale maamuzi yako. Lo, aliyekalia moyo wako lazima atawale maamuzi. Ukiona Mungu hajatawala maamuzi yako, maana yake hujaruhusu Mungu akae kwenye moyo wako. Na hii lazima itatokea tatizo utakapokuwa unamhitaji yeye kwa ajili ya mambo yako, hautamuona akijidhihirisha kwako, kwa sababu anataka kwanza akae akutawale, anataka amiliki kwanza moyo wako, halafu na wewe ndio umuagize. Kwa sababu akikaa kwenye moyo wako, akikuagiza utafanya, na wewe ukimwagiza na yeye anafanya nini? Anafanya, kwa sababu na wewe pia uko kwenye moyo wa Mungu. Kwa nini ni vigumu kanisa la sasa Mungu akisema jambo, kwa nini vigumu watu kukubali kulifanya? Kwa sababu Mungu amekaa kwenye nini? Kwenye akili. Hajakalia mioyo. Na unajua ile Mungu kutokukalia moyo wa mtu, maana yake yupo aliyekalia kwenye hiyo nafasi. Moyo wa mwanadamu una tabia ya kujazwa na kitu. Hauwezi kukaa empty, hauwezi kukaa tupu. Lazima ujazwe na kitu. Asipojaa Mungu, kuna kitu kitajaa. Na hicho kitakachojaa kitachukua maamuzi yako na kitachukua mawazo yako. Hey, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekalia moyo wako anaweza akakufanya uende anakotaka hata kama wewe hutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukufanya ule ambacho wewe hupendi, lakini kwa sababu amekalia moyo wako utakula. Nilikuambia mfano wa Adamu. Alikula lile tunda. Sasa unaweza kushangaa kwa nini Eva au Hawa alikuwa amekaa kwenye moyo wa Adamu. Alishindwa kushindana naye. Amekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui mjadala ulikuwaje, lakini tayari Eva alikuwa na ushawishi pia wa lile roho iliyokuwa limeingia ndani yake. Na kwa sababu mume wake anampenda, Eva yuko ndani ya moyo wa Adam. Adam alikula. Sijui kama kulikuwa na mahojiano, sijui kama kulikuwa na mashindano kwamba sasa wewe siku zote mimi Mungu katukataza tusile, labda kale kama mama akasema kama hutaki kula mimi najinyonga. Sema basi ngoja nile. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 23 mpaka 33 mpaka 38 kama unaandika. Mwanzo 24 33 mpaka 38. Biblia inasema hivi: akaandaliwa chakula, lakini akasema sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia haya sema. Haya maneno alikuwa anazungumza yule mtumishi wa Ibrahimu wakati amekwenda kumposa Rebeka mke wa Isaka kule kwa kina Laban. Amefika mahali amekutana na Rebeka, lakini wanataka kumwandalia chakula ale, akasema hapana, mimi kabla sijala lazima niseme kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mimi ni mtumwa wa Ibrahimu na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Anasema nimetumwa na mtu tajiri. Yale maneno yalikuwa yanamuingia Rebeka, anasikia ndani, anasema nakwenda kuolewa na mtoto wa nini? Hebu tamka, naenda kuolewa na mtoto wa tajiri.
Ni maneno hajaona wala hajafika kule, lakini anasikiliza maneno ambayo yule mtumwa anazungumza na wazazi wake. Rebeka muolewaji naye yuko katulia pale anasikiliza. Nisikilize vizuri. Watu wengi wanamkosea Mungu na kujitenga na watu sahihi kwa sababu wamesikiliza tu maneno. Mtu anaweza kuingia moyoni mwako kwa kukuambia maneno kwa sababu anasema na wewe. Siku ukiondoka duniani ukutane na Dina binti Yakobo, utajua habari zake walichomfanyia Wafilisti. Biblia inasema kwamba kijana Mfilisti alisema naye maneno mazuri. Kuna watu ambao wamekengeuka, wameondoka mahali sahihi, wameacha vitu sahihi ambavyo vilikuwa na faida kwenye maisha yao kwa sababu tu wamesikiliza maneno, mtu akakalia moyo wake kwa maneno tu. Kuna watu wamekuwa na maadui, wameharibika, wametengana na marafiki zao kwa sababu kuna mtu akakaa naye, akawa anaongea naye, akaukalia moyo wake, akajikuta rafiki yake ambaye wameanza naye siku nyingi, na rafiki ambaye ana faida kwake, rafiki ambaye wanajengana maisha yanakwenda vizuri na Mungu wao, anajikuta ameachana naye, amegombana naye. Lakini nini kimetokea? Maneno. Mtu kaja kwa hila, kazungumza hila, alafu moyo wa yule mtu ukafunguka, akakaa kwenye moyo, anamuona yule rafiki yake amekuwa si mtu mzuri tena kwake. Mtu muhimu. Sikiliza nikwambie, mtu akikaa moyoni mwako ana uwezo wa kukutenga na watu muhimu kwenye maisha yako, na sio lazima akae na wewe siku nyingi. Sikiliza, Biblia inasema hivi, naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyo nayo. Ehe, huyo mume ninaye kwenda kuolewa ndio mlisi peke yake, amelisi yote, mali yote anayozungumza huyu mtu. Umesikia? Kisha bwana wangu akaniapisha akisema, usimtwalie mwanangu mke wa binti za Wakanaani ambao nakaa katika nchi yao, ila uende mpaka nyumbani kwa bwana, kwa babangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu mke. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu, maanake nipeni huyo binti. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Umesikia eh? Umesikia eh? Wakati anasikiliza yale maneno, bwana wangu amekuwa ni tajiri mkubwa, ana kila kitu, alafu sasa amechukua, amezaa mtoto mmoja tu wa kiume katika uzee, na amepewa mali zote huyo kijana. Sasa swali linakuja, tumuite sasa huyo Rebeka. Maana alisema ngoja akae, sisi hapa tufanye sherehe hata siku ngapi ngapi, baadaye ndo aende. Anasema msinicheleweshe bwana, mradi nimepata kibali naondoka naye, mimi niende naye tu, nipeni ruhusa niende naye. Habari ya ubwabwa na pilau siziko kule, tutazikuta tu, huyu msiwe na wasiwasi, nipeni niende naye kule. Rebeka kamoyo kanafanya tit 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 tit. Isaka amekaa moyoni, hata kumuona hajawahi kumuona. Wakamuita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Ulimfahamu lini? Unamwaminije? Lakini ni wapi unakwenda? Una uhakika na hayo anayosema? Ni kweli yapo? Kama sio, je? Lakini sikiliza, yale maneno yamefanya sasa Isaka afanye nini? Akae moyoni. Yale maneno yamefanya Moyo wa Rebeka urufunguke sasa. Yale maneno yamefanya sasa, hajali nini kitatokea, mimi nafanyaje? Nakwenda. Sikiliza nikwambie, kwa nini natokea wakati mwingine makuhani tukishauri mtu anasema hapana, huyu mtu hakufai. Bwana mimi Bwana ameniambia, Bwana akasema na mimi. Mimi Bwana kabisa nimemhakikisha, nyinyi niachieni tu. Sasa mbona inawezekana atabadilika? Na hakuna mwanadamu anaweza kumuokoa mtu, najua. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Sasa unajua baada ya wiki mbili anasema, oh mchungaji, kama ulivyokuwa umeniambia, lakini kwa kweli ningesikiliza. Pale shida ilikuwa ni nini unajua? Tatizo lilikuwa ni nini hapo mwanzo? Tatizo lilikuwa aliruhusu yule mtu akakalia nini? Akakalia moyo. Na kama amekalia moyo, maana yake amekalia maamuzi. Amekaliaje moyo? Amekalia kwa maneno. Mtu anaweza kukubadilisha mara moja ikiwa tu utampa nafasi aushike moyo wako. Biblia inasema yule nyoka alipozungumza na mama yule Eva, Biblia inasema alipotazama kaliona lile tunda tofauti na siku zote alizokuwa analiangalia. Alafu akachukua akala. Kirahisi tu. Tena kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitakwenda. Hivi ungemuuliza Rebeka, sasa unaenda na huyu mtu kaja tu mmekutana kisimani, kweli unaenda naye kweli? Mimi naenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekalia moyo wako anaweza kukutengenezea maadui. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 22. Tuache hii habari ya Rebeka. Ngoja nikufundishe hiki kitu hapa. Kutoka sura ya 23 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Sasa unaona anasema kwamba kama utasikiliza, Mungu anapokuwa amempata mtu anataka atawale, kisha tawala, Mungu anakuwa adui ya maadui za huyo mtu. Ni hivyo hivyo pia maadui za mtu aliyekalia moyo wako lazima watakuwa maadui zako wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona mtu anakuambia kama unaongea na huyo basi mimi usiongee na mimi. Na wewe sasa unataka uongee na yeye, unafanyaje? Naona mnijibu jamani kanisa. Unafanyaje? Kama unaongea na huyu anajua amekalia moyo wako. Maana sio rahisi kusema maneno hayo kama hana uhakika kwamba hajakushika. Akihakikisha amekushika, anakuambia kama unaongea na huyu, mimi basi usiongee na mimi tena. Unafanyaje? Kama ndio hivyo basi sitaongea naye. Sasa unajua mateso ataanza kukutesa. Unaanza kuvizia kama hayupo ndio unaongea na yule mtu. Yaani unajua hivyo ukimuona unabadilisha topic alafu unaondoka, unafanya shughuli zingine. Umekuwa mtumwa. Kwa nini unajua? Ameshika moyo wako. Na ndio maana Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako. Mungu akishika moyo wako, maana yake anaweza kutawala maamuzi. Na unajua Mungu akishatawala maamuzi, ndipo utakapoona chemichemi za uzima na baraka za Mungu katika maisha yako, kwa sababu utamuita, ataitika. Utamtafuta, utamuona. Kuna watu wanagombana na Mungu, wanafikiri Mungu hajafanya, mbona Mungu kachelewa? Lakini sikia, lazima ujiulize, hivi kweli Mungu amekalia moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikufundishe tu kitabu kimoja kizuri, alafu nitakueleza vitu vingine hapa. Kitabu cha Marko sura ya 6. Marko sura ya 6. Nitasoma mstari wa 21 mpaka 28. Ngoja niluke vitu vingine hapa. Nataka niliseme hili jambo likusaidie kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi: hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Umesikia? Na binti yake amecheza mbele za watu wale, amemfurahisha moyo, moyo wake umefurahi. Kabinti kako pale kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa Herode. Ghafla mfalme akasema, omba lolote nitakupa, omba nitakupa. Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sikiliza nikwambie, mke wa Herode alikuwa ni mke wa mdogo wake Herode. Herode katika ufalme na tabia za kifalme akamnyang'anya mdogo wake. Sikiliza vizuri. Na Yohana Mbatizaji wakati wa injili yake alikuwa anapiga kelele, anambia Herode, unastahili hukumu, maana umemnyang'anya mdogo wako mke, ukamuoa ukamfanya wa kwako. Alafu huyu mama akawa adui wa nani? Wa Yohana. Na sasa unajua huyu mama amekalia moyo wa Herode. Binti naye amecheza, amekalia moyo wa baba yake. Wametawala moyo wa Herode. Sasa unajua, niombe lolote hata nusu ya ufalme nitakupa. Alafu akakimbia kwa mamake, kama mtoto. Mama, baba kaniambia niombe lolote hata nusu ya ufalme atanipa. Niombe nini? Asema, ufalme si wetu na kila kitu. Wewe utaomba nini? Fedha za kwako wewe, sisi hii mali ni ya kwetu. Omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na anajua mimi na mwanangu tumeushika moyo wa huyu baba, hata kataa. Hata kama alikuwa hajaamua kwenda kumchinja Yohana amkate kichwa. Na Biblia inasema kwamba Herode alikuwa wakati mwingine anakasirika, anataka kumtoa, lakini alikuwa anaogopa watu. Yale maamuzi alikuwa na sita sita, hawezi kuyafanya. Lakini sasa imefika mahali fulani, mtu aliyekalia moyo wake anashinikiza, ninataka kichwa cha Yohana. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Mungu akikalia moyo wako, hutazuia kitu chochote kwa Mungu. Kwa nini leo kuna shida? Kwa nini leo kuna matatizo? Kwa sababu najua Mungu tunamwabudu katika akili, na inakuwa ngumu sana kwenda na Mungu kama anavyotaka. Inakuwa ngumu sana kujitoa kwa Mungu kwa hiari, ili pia tuone naye Mungu akijitoa kwetu. Mioyo yetu imekuwa ukuta wa uhusiano wetu na Mungu. Unalia, unasononeka, una maumivu. Mungu unaona hafanyi, unaona Mungu anachelewa, lakini rudi, Mungu amekaa moyoni mwako kwa kiasi gani? Kwa kiwango gani Mungu ametawala moyo wako?
Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Alafu kamejikausha. Kamejikausha. Fikiria mtoto wako anaongea, anasema sasa hivi, mwanao ana kiburi gani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshajua jinsi ambavyo yeye na mama yake wameukamata moyo wa baba yake. Kwa hiyo kama wamekamata, maana yake wamekamata na nini? Na maamuzi. Lazima ataamua kitu ambacho muda mrefu alikuwa akijaribu, anasikia ndani yake hukumu, anasikia ndani yake hawezi kufanya. Leo inatokea sema sasa hivi nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji sasa hivi, tena kwenye hili bakuli. Mfalme akafanya huzuni sana, ikamsumbua, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mimi sijui kama haya yanayosema ndivyo, lakini hizi ni hisia za mwandishi. Lakini inawezekana kusema nikikataa jioni nikirudi yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, wewe unaweza kusema Bwana haiwezekani. Ni kwa sababu ya nini? Mungu amekaa kwenye moyo wako kwa viwango gani? Sikiliza nikufundishe kitu. Kama Mungu hajakaa kwenye moyo wako, yuko aliyekalia kwenye moyo wako. Huyo atakutatiza sana kwenye maamuzi ya kwenda na Mungu anavyotaka. Kwa sababu lazima atashika maamuzi. Atashikilia maamuzi yako. Utafanya kile ambacho atakuruhusu ufanye, na hautafanya kile ambacho anakuzuia usifanye. Na sasa hapo ndipo inapotokea sasa Mungu naye hafanyi, na wewe haufanyi. Ingawa wewe una shauku wakati mwingine unataka Mungu afanye, lakini sikia, Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako, mimi ndicho ninachotaka. Ukinipa moyo wako na mimi nakupa unavyotaka. Na wewe useme sikupi moyo wako. Kama ninakupa nitakupa nusu, lakini nusu nyingine ya moyo nitampa mtu mwingine. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ili nitakuja kufundisha kwenye kipindi kinachofuata. Halo? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria, inakuwa rahisi vipi kumchukua mtu wa Mungu ambaye Herode anaamini kabisa huyu Yohana ni mtumishi wa Mungu, kwenda kuagiza watu, nenda basi kule gerezani, kachukueni, kateni huyo mtu, mkateni tu. Lakini Biblia inasema alihuzunika sana, lakini kujitoa kwenye ule mtego hakuweza. Hakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje unajua? Hebu kasome Luka 22. Kama Mungu atakupa nafasi. Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hivi. Yuda, shetani alimuingia. Kwa Yohana anasema tonge lipotoelewa ile tonge akala. Lipokula shetani akamuingia. Maana akatawala moyo. Kwa sababu ya wachanga naona tusome. Itatusaidia. Mstari wa kwanza mpaka wa 6 tutasoma. Lakini Biblia inasema kwamba shetani alipomuingia Yuda akatengeneza nia ya kumsaliti. Huwezi kumsaliti mtu ambaye uko naye kwa muda fulani, kwa muda mrefu, kama hakuna mwingine aliyeingia kwenye moyo wako. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Asema na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakimuwaogopa watu. Shetani akamuingia Yuda. Maana yake akaingia kwenye moyo wa Yuda.
Aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara, akamuingia, akaondoka, akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Sasa unisikilize vizuri kwa sababu ndo nataka kumaliza hapa. Biblia inasema kwamba shetani alimuingia. Isingekuwa rahisi lile jambo. Mtu ambaye amekaa naye, ameona miujiza mingi, watu wanafufuka, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika. Ilikuwa sio rahisi sana kama moyo wa Yuda ungekuwa empty, ungekuwa tupu. Aliingia adui kwenye moyo. Na Biblia inasema kwamba alipoingia yule Yuda akajikuta sasa anatamani, ana shauku ya kumsaliti. Na hawa wakuu wa Wayahudi hawa na majemedali hawa maadui wa Yesu walikuwa wanatafuta namna, hawana namna, hawana jinsi. Akachomoka ule usiku. Walipomuona anasema wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwepo mkutano. Yaani tayari anaanza kumpa na mbinu na namna gani atafanya. Ndio maana akaenda pale kwenye bustani ya Getsemane. Wakati wanaomba, alijua hapa nafasi hii ni kubwa, hakuna watu. Lakini cha kwanza, moyo wa Yuda ulishikwa. Aliingia shetani kwenye moyo, akakaa. Hujaelewa? Yohana 13. Yohana 13. Mistari michache, 36 mpaka 26 mpaka 30 kama unaandika. Yohana 13 26 mpaka 30. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simon Iskariote. Biblia inasema na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Shetani alifanyaje? Alimuingia. Huwezi kumfanyia mtu kitu kibaya unayempenda, uliye na uhusiano naye wa karibu, ambaye umekuwa naye, ambaye umezoeana naye, unamjua, kama hakuna adui aliyeingia kwenye moyo. Huwezi. Huwezi kukengeuka kama hakuna aliyeshika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumuwazia mtu mawazo mabaya na hisia mbaya, shuku mbaya, kama hakuna kilichoingia kwenye moyo wako. Sasa unajua sio lazima ule chakula kama Yuda. Inawezekana pia ukapokea maneno. Maneno yale huwa yanakaa kwenye moyo. Yakikaa kwenye moyo yatabadilisha mtazamo wako juu ya kitu au juu ya mtu mwingine. Moyo. Na inaweza ikawa ni uongo, si kweli, lakini kwa sababu chochote kinachokaa kwenye moyo lazima kikuendeshe, kitakudrive. Hautafanya unavyotaka, utafanya kama kinavyotaka. Aliyekalia moyo wako ana nguvu kuliko wewe. Jiulize, ni nani kakalia moyo wako? Unamtafuta Mungu ambaye anaishi wapi? Uhusiano wako na Mungu uko wapi? Uhusiano wetu na Mungu ni wa moyoni. Ingawa tunamwabudu Mungu katika roho, unaanza kuona pale Musa anatuambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, alafu ndio inafuata nini? Roho. Uhusiano wetu na Mungu ni wa rohoni, kwa sababu Mungu ni roho, lakini mshenga anayetuunganisha na Mungu ni moyo. Biblia inasema hivi, na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo.
Mstari unaofuata. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Wao walidhani hivyo. Biblia inasema basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Hakujali. Hakujali. Adui kakaa kwenye moyo, ameshika moyo. Biblia inasema ulikuwa ni usiku, lakini akapenya hivyo usiku. Anakwenda kuwatafuta watu ambao watakuja kutimiza maelekezo ya yule aliyeingia kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usigombane na Mungu ikiwa una uhakika Mungu hajakalia moyo wako. Yule aliyekalia moyo wako ndiye atakayekupa majibu ya kila kitu unachokihitaji. Lakini siku Mungu akikalia moyo wako, utaanza kumuona Mungu kwa upya, utaanza kumuona Mungu kwa namna nyingine, na utaanza kumfahamu Mungu kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja. Biblia inasema kwamba Herode akaagiza watu waende kumkata Yohana. Unasikia? Amkate Yohana kichwa. Alipokuja Herode akampa yule kijana. Na yule kijana akachukua kile kichwa akampelekea mama yake. Mama kafurahi. Kuna wengine wanasema kama ungekuwa kwa kweli, ningekuwa kama mke wangu yuko hivi, kwa kweli mimi nitaachana tu. Uongo, hajakalia moyo wako, unaongea tu. Hujui tu. Unaongea kwa sababu hujui. Kisa kama mimi sikubali, ukubali kwa sababu naongea na mtu ambaye hajakukalia wewe. Lakini akikaa kwanza hutaelewa kama umekubali. Utajua tu ndo maisha. Nafikiri ndio hali halisi. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekalia moyo wako? Nani anaendesha maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliyekalia moyo wako ndiye atakayeendesha maisha yako. Sasa sisi tunamtaka Mungu. Na kama tunamhitaji Mungu, Mungu anafanyaje? Labda watu hawaelewi. Ayubu sura ya 7 mstari wa 17. Biblia inasema mwanadamu huyu mtu ni nini? Mungu ni nini huyu mtu hata ukamweka moyoni? Kumbe na yeye Mungu, uhusiano wetu na yeye anatuweka wapi? Kwenye moyo wake. Ndio maana anasema katika Yeremia 29:11, najua mawazo ninayowawazia, kwa sababu tuko kwenye moyo wa Mungu. Ayubu 7, nisome vizuri kwa utulivu, mstari wa 17. Haleluya. Anasema hivi: je, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza na kumtia moyoni mwako? Yaani hapa kumbe Mungu na yeye huwa anatutia moyoni. Sisi tunakaa kwenye moyo wake. Ndio maana wakati mwingine Yeremia sasa anasema, Mungu anamwambia Yeremia, sikia, najua mawazo ninayowawazia. Huwezi kumwaza mtu ambaye hayuko moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu mmoja mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Sasa sikiliza, unajua kwa sababu uhusiano wetu na Mungu ni wa moyoni, Mungu anatuwaza na sisi tunafanya nini? Tunamuwaza. Huwezi kumuwaza mtu ambaye hayuko moyoni. Na nimalize kwa kusema hivi, wakati naendelea na ujumbe huu, nitakufundisha mpaka uone mwisho wa moyo wa mwanadamu huwa ni kitu gani. Sina haraka, na Jumapili nitaendelea. Nataka nikufundishe mpaka ujue moyo wako mwisho wake ni nini. Hello? Hello? Nataka nikufundishe ujue moyo wako Umezuia vitu gani kwenye maisha yako, utajua. Au vitu gani vimefanikiwa kwa sababu ya moyo wako, utajua. Na ndio maana unashangaa unaanza kuona kanisa la leo ni kanisa la kukimbizana. Watu wanakimbizana kwenda kutafuta baraka. Unatafuta baraka ndizo zimekaa kwenye moyo. Mungu ambaye ndiyo chanzo cha baraka hayuko moyoni. Usitegemee, utazunguka sana makanisa na utapata wachungaji wengi. Kila utakayekutana naye utajiunganisha naye bila kujali unamfahamu, bila kujali ana faida, bila kujali utajiunganisha naye. Unajua kwa nini? Kwa sababu moyoni hakujaa Mungu, na Mungu akishajaa utamsikiliza, atakushauri, atakuongoza, atakwambia hapa sio. Utaielewa sauti yake, utaijua. Kama hujui, sikia nikwambie, kama moyoni mwako hajajaa, huwezi kuijua sauti ya Mungu, huwezi kuijua. Lakini pia hata lugha yake huwezi kuijua. Hata akikwambia hapa hapana, hiki kitu sio, huyu hapana, hutaelewa. Na hutapata macho ya kujua uko sahihi, huyu yuko sahihi au siko sahihi au niko sahihi, hautaelewa. Kila mtu utamuona sawa tu. Wakati mwingine kila mtu utamuona hayuko sawa. Inategemea nani kakalia moyo wako. Kila mtu utamuona adui yako, hautakuwa na rafiki kwa sababu aliyekalia moyo wako hataki marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi kwa hofu, kila kitu wewe utakaa kwenye woga tu. Utakaa kwenye woga tu. Nakumbuka nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu leo asubuhi. Kanisa la leo lina hofu ya uchawi. Yaani eti mioyo ya Wakristo imejaa hofu ya nini? Ya kulogwa, ya wachawi. Sasa mimi nikuulize, kama uchawi una nguvu, sasa Mungu ni wa nini? Kwa sababu Mungu ameshindwa na vile alivyoviumba. Kwa sababu uchawi ni konokono, vichwa vya paka, vingozi vya magamba ya kobe sijui na manini, hivi vyote vimeumbwa. Sasa hivyo vimekuwa na mamlaka kuliko nani? Kuliko aliyeviumba. Badala ya kuwa na hofu ya Mungu, watu wana hofu ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu hajakaa moyoni. Kwa hiyo maneno yaliyojaa kwenye mioyo ya watu ni uchawi, uchawi. Sasa mimi nasema hivi, ukilogwa kabisa na ukafa kabisa, ujue wewe una shida na Mungu. Mimi sisemi kwamba uchawi haupo. Uchawi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchawi upo. Lakini kwa nini uchawi upo? Uchawi upo kuwapima ambao wana Mungu na wasiokuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kanisani unaweza kuingia mchawi kuja kujaribu, mna Mungu kweli? Sasa unajua tunakimbia kanisa lote, tunamwachia huyo kanisa. Ukilogwa ukalogwa na ukafa, ujue umefungua mlango, hujakaa vizuri na Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema hakika hakuna uchawi wala uganga katika Israeli. Si kwamba uchawi haupo, maana uchawi hauna uwezo kama Mungu wetu. Anasema tazama watu hawa Mungu amewatoa Misri, ana nguvu kama nyati. Hakika hakuna uchawi wala uganga. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu. Anasema yeye Mungu wa kweli huwa wanawapa wazimu wachawi na waganga, kuwafanya wawe wenda wazimu. Sikia, aliyekalia moyo wako yeye ndiye atakayekuwa hofu yako. Kama Mungu amekalia moyo wako, hofu yako itakuwa nani? Mungu. Kama uchawi umekalia moyo wako, hofu yako itakuwa nini?
Uchawi. Na lazima atakutawala. Na lazima watakupiga. Ruhusu Mungu akalie moyo wako. Alafu sisi hapa wote tulioko hapa, kwa pointi hii ya mwisho niliyozungumza, sisi wote tulioko hapa hakuna anayerogwa kama mimi. Yaani nimefika mahali fulani na ucheka uchawi tu. Mengine nayapiga teke, mengine yani kikuta takataka piga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini takataka hii? Piga teke. Sasa kama Mungu hajakalia moyo wako akajaribu pige teke, kama mguu hautakaa kwenye chungu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikufundishe kitu, nakumbuka hapa kwa ushuhuda fulani. Naomba funga vitabu vyako wakati mimi naongea. Sikiliza nikwambie, tulikwenda mahali fulani. Ghafla akaingia paka wa ajabu katikati yetu. Unasikia? Mimi nikachukua jiwe nikarusha. Yule paka akakimbia. Akarudi tena dakika mbili, akarudi tena. Umesikia? Akarudi tena pale. Analia, anazunguka, analia, anazunguka, anatubugudhi kweli. Nikarusha jiwe, nikamkosa, akakimbia. Dakika chache akarudi. Alafu kijana wangu mmoja naye akachukua jiwe, hiyo safari ya tatu akachukua jiwe na yeye. Akamtupia. Alipomtupia mkono kabaki. Dakika chache mkono unaanza kuvimba. Paka ni huyo huyo. Na wote tumerusha jiwe wote hivyo hivyo. Lakini yeye mkono umefanya nini? Amerogwa, maana yake amerogwa. Sasa una Hello? Hello? Amerogwa. Sasa mchungaji, baba, tena naita baba wala sio mchungaji tena ili nisikie vizuri. Baba, baba, mkono wangu vipi? Yaani niliporusha tu paka, yaani mkono unauma, unawaka moto. Sijui umevunjika mfupa. Nikamwambia weka mkono wako hapo kwenye mkono wangu. Wala sikuomba, kauweka mkono kwenye kiganja changu, ikapoa. Nikamwambia we kijana umerogwa. Lakini kwa nini umerogwa? Una shida. Shida sio Mungu, wewe una tatizo. Jiwe umetupa, mimi nimetupa mawe mangapi? Mawili. Wewe umetupa hili moja, paka ni yule yule. Wewe mkono umeuma. Shida ni nini? Mimi nimetupa jiwe na wewe umetupa jiwe. Kuna tatizo. Nani kakaa kwenye moyo wako? Aliyekaa kwenye moyo wako ndiye atakayekusaidia. Tumesoma kitabu cha Kutoka 23:22, asema nitakuwa adui ya maadui zako, nitapigana na wanaopigana na wewe. Kama Mungu kakaa kwenye moyo wako, atakutetea, atakupigania, atashughulika na mambo yako. Simama, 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 simama. Yeye atakuwa adui ya maadui zako. Wataingia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, maana Mungu atakuwa anapigana nao. Nani kakalia moyo wako? Nyosha mikono yako. Omba pamoja nami maombi haya. Sema, ee Yesu, mimi ni mali yako. Siku ulipopiga hodi moyoni mwangu, niliufungua moyo wangu, ukaingia ndani yangu. Mara ile ya kwanza, katika hatua ile ya kwanza, ukakaa ndani yangu na mimi ndani yako. Ee Bwana Yesu, ninakupa moyo wangu. Tawala moyo wangu, tawala maamuzi yangu, tawala mawazo yangu kwa jina la Yesu. Ninakukataa adui uliyemiliki moyo wangu, unayeniongoza katika mawazo mabaya, katika jina la Yesu nakataa mawazo yako, navunja uhusiano wako na wewe, wa moyo wangu na moyo wako ninavitenganisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu awe mshenga wa moyo wangu, aniunganishe na wewe ili ukae ndani yangu, utawale maamuzi yangu, uniongoze, uwe mshauri kwangu, uwe kiongozi wangu, uwe Mungu wangu, uwe baba kwangu, kwa jina la Yesu, ili nikuite uitike, kwa sababu niko ndani yako na wewe uko ndani yangu.
Karibu ee Yesu, karibu ndani yangu, tawala moyo wangu, ongoza moyo wangu, geuza maisha yangu, nibadilishe kuwaza kwangu na kutenda kwangu, weka utii ndani ya moyo wangu, nikusikie wewe na nikutii na nifanye vile unavyoniagiza kwa jina la Yesu Kristo. Amen.